Siku zinayoyoma, maswali yamekuwa ni mengi, maswali yamebadilika, yamekuwa hofu. Mashabiki wa Simba wameanza kupatwa na wasiwasi ya kwamba taenda kwenye mtoko wa Simba Day na jezi za zamani. Simba Day ni kama sherehe hivi, mtu anatamani kwenda kwenye sikukuu hiyo akiwa amevaa vitu vipya. Niwaambie tu wanasimba ya kwamba kwanza tuwatake radhi sana, tuwatake radhi sana. Mipango imeenda kinyume na matarajio yao, lakini zipo changamoto kadha wa kadha ambazo ziko nje ya uwezo wa Kit Supplier Vunja Bei, zipo nje ya uwezo wa Simba Sports Club, zipo nje ya uwezo wa kibinadamu kabisa. Kwa hiyo imetulazimu kuendelea kulitatua tatizo hilo kabla ya kuja kuzindua jezi zenyewe. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wawe watulivu kabla ya siku ya Simba, kwa maana ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 tutawatangazia jezi na tutawaambia wapi zinauzwa. Waendelee kuvumilia, waendelee kuwa na subira. Hakuna chembe chembe ya uzembe hata kidogo, bali ni masuala ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini tumefikia pazuri kwenye kuyatatua.
Ibana, ni sababu zipi hizo hatujazijua bado ambazo zinakwamisha mzigo huu wa jezi kutua, lakini ingekuwa safi sana zikitua mapema, alafu watu wakaanza, unajua tena shughuli shughuli mpya Shughuli mpya bwana, huwezi kwenda na mavazi ya zamani, lazima ujipange bwana, vitu kama hivyo.
Yaani mtu anaanza kujitesti mapema.
Lakini Simba pia kwa harakati hizi ndo nyakati za kuuza jezi Unapoteza mapato, unapoteza pesa kwa kiasi kikubwa sana.
Sana.
Kwa hivyo no, ndo hivyo wamesema sababu ni nzito, sababu ni nzito, wanasema hivi nje ya uwezo, sikia sababu zipo nje ya uwezo.
Katika hilo kweli wamechelewa.
Hapo unabaki kusema Allah afanyie wepesi hizo sababu.
Tunaombea dua tu.
Itafanyaje sasa?
Maanake hapo shida sio mchele sasa, au sio?
Eh.
Shida sio mchele.
Naam, nafikiri umepata kidogo highlights za kwa nini jezi za klabu ya soka ya Simba zimeweza kuchelewa, na Ahmed Ally hapo afisa habari amezungumzia swala hilo, na pia Fred Vunjabei kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameposti akisema yanayokuja yanafurahisha kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na watu wengi bado wana hamu ya kuzipata jezi hizi mpya za klabu ya soka ya Simba ambayo zimekuwa mtandaoni, watu wanajaribu kudesign za kwao mtandaoni ili kuleta ari, lakini pia kujaribu kuinfluence ile designing ya jezi mpya za klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini kiukweli mpaka hivi sasa ilitakiwa jezi iwe mtaani, watu waweze kuvaa na waweze kupendeza kuelekea katika siku ya Simba Day, lakini bado hilo halijafanikiwa. Niachie comment yako, unazungumziaje sakata hili? Unafikiri Simba wanakwama wapi kwenye swala la kuwaisha jezi? Na je, unafikiri Simba itapata hasara yoyote kwa kuchelewa ku launch jezi zao mpya kwa ajili ya msimu unaokuja?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,